Mfanyabiashara.
Mm,
Kwa nini mzigo wake uchukuliwe ukawekwa ili hali yeye ameshapata?
mm,
Kwa nini asiuchukue mzigo wake kwa wakati?
mm,
Huyu anayeweka ule mzigo kule kwa idhini ya nani na ili iweje?
mm, mm,
Lakini je, ndo njia ya kuondoa hilo tatizo?
mm, mhm,
Tumefahamiana vizuri? Hizi stakabadhi huyu amepewa stakabadhi bana, mzigo huu ni thamani yake shilingi 100,000.
mm.
Wewe TRA unakuja unamkamata, unasema hapana, huu mzigo sio wa 100,000. Ah, thamani yake ngapi sasa?
Ah.
Na kwa nini uchukue upeleke store?
Sawa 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 sawa, Dokta.
Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo mimi nafikiri iwekwe tu, wawekwe wataalamu ambao wanajua nini wanachotakiwa kufanya kwa maslahi ya taifa hili, kwa maslahi ya wananchi, kwa maslahi ya umma wa Kitanzania na jamii ya Kitanzania.
Sawa. Mm.
Na
Nashukuru sana Dokta, nafikiri muda wetu utakuwa haututoshi, lakini tunashukuru kwa sababu tumekupata leo na umetueleza vizuri kuhusu habari za kidiplomasia, na nafikiri watakuwa wamesikia Watanzania wengi.
asante sana. Na diplomasia na inshallah.
Huyu hapa ni Dr. Haruna Ibn Shaarawi, anapatikana katika, yupo YouTube, yupo Facebook, Instagram, maana application ziko wazi kwa yeyote yule atakayekuwa na hoja ya kumuuliza juu ya diplomasia, basi atakuwa anapatikana katika mitandao hiyo.
Na
Nafikiri yupo hadhiri hapa na imani kabisa anaweza akatoa kitu ambacho kilichokuwa leo hakuna, kwa sababu tumeona hata limetokea katika maandamano, lakini na sisi tunataka kuandamana, maana kufunga maduka ni mwanzo wa maandamano, Dokta.
na ni maandamano ambayo tunasema mgomo baridi.
Maana anaweza mgomo baridi, sasa siku moja itakuwa mgomo joto, maana mgomo
Mgomo baridi. Siku moja unaweza ukaja mgomo joko, wanasema ndondondo sichururu, mambo huwa yanaanza hivyo, yanaanza hivyo, yanaanza hivyo, mwisho wa siku tutapigwa mikwala, ile mikwala itakuja itazoeleka.
yana eh, itakuja
Sasa ikizoeleka tu tatizo. Tutumie diplomasia kuziba. Ni washauri tu ndugu zangu viongozi, kama mnanisikia, viongozi sekta ya polisi, sekta yetu ya jeshi la polisi, sekta yetu ya viongozi wakuu wa mikoa, wakuu wa idara, pamoja na mawaziri, pamoja na yani almuhimu katika sekta zote tutumie diplomasia katika kuondoa matatizo yetu kabla ya matumizi ya nguvu.
na mm, mm, mikoa, mawaziri, katika sekta zote. Mm,
Tusitumie nguvu katika kuondoa matatizo yetu, kwamba tukaitumia nguvu ndo chanzo au ndo ngao ya kuja kufanyaje, ya kuja kuziba mianya, bali tuitumie diplomasia kwenda kuziba mianya yote ambayo inayoweza kutupelekea kumwaga damu au kuleta vurugu na kupata hasara katika nchi yetu kabla ya ujio wa matumizi ya nguvu katika jamii yetu, kwa sababu hasara ambayo itakayotokea haimuhusu mtu mwingine, bali ni hasara ambayo itakayohusisha sisi wenyewe wa Tanzania, sisi wenyewe jamii na umma wa Kitanzania.
mm, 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 mm,
Yawezekana leo ukafanya hilo ukatumia matumizi ya nguvu kwa kuwa uko katika mamlaka, lakini baadaye hayo matumizi yakageuka kwako baada ya kuwa umetoka katika nini?
mm. Katika mamlaka.
Katika mamlaka.
Sawa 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 sawa.
Tumefahamiana vizuri eh? Umeiona hiyo kwamba wakati uko pale unaweza ukatumia nguvu kuondoa tatizo, ukamwaga damu, ukashawishi vurugu, ukawaacha watu vilema, lakini mwisho wa siku kumbe jambo ambalo wewe ulitakiwa kulitumia kwa diplomasia lisingeweza kumwaga damu, lakini leo unatumia kwa sababu uko katika hiyo nyadhifa.
Mm, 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 mm,
Maana yake nini?
mm,
Maana yake ni kwamba athari yake inaweza ikakukumba baada ya wewe kuwa umeondoka katika hiyo nyadhifa. Kwa hiyo tuzitumie nyadhifa zetu vizuri na kwa uangalifu mkubwa sana, kwa utaratibu na kwa upole, kujua kwamba maslahi ya hawa kilio cha hawa ni kilio kwa sababu ya nchi yao na maslahi yao, na wewe uko pale kwa sababu ya kuwatetea hawa na kuwalinda hawa.
mm, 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 mm. Sawa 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 sawa.
Tumefahamiana vizuri kwamba hakuna tunachokifanya isipokuwa ni kwa maslahi ya hili taifa, watoto wetu, tujenge taifa la watoto wa Tanzania, mustakabali mzuri wa Watanzania wanaofanyaje, wanaokuja.
Taifa. Wanaokuja.
Umeona?
Basi wabillahi taufiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.